Starehe ya Simba Day ni kutambulisha vifaa. Starehe ya Simba Day ni kuwapa watu bonge la mechi. Kwa hiyo ilibidi pia kwanza tuende na usajili, tuhakikishe kwamba tumesajili vizuri, tumemaliza usajili. Kuna wachezaji walikuwa na mikataba bado kwa timu zao zingine. Sasa hivi tuna wachezaji ambao tumewasajili vizuri na tunaweza sasa tukatambulisha wachezaji vizuri badala ya kuwa na Simba Day ambao wanatambulisha wachezaji wale wale ambao walikuwa nao msimu uliopita. Kwa hiyo sasa hayo sababu kubwa mbili, ilibidi pia tukamilishe usajili kwa sababu ndio mojawapo ya starehe kubwa za Simba Day.
Na ni kama mmestaki hivi kidogo kwenye swala la usajili, hatujaona utambulisho wowote, karibia tunaenda kukata wiki sasa.
Unapozungumzia kustaki Yusuf Mkule unamaanisha tumestaki sehemu gani? Ngoja tu nikupe taarifa fupi, tunapenda kuzungumza kwa kutumia data. Kule tulipokuwa Morocco tulikuwa na wachezaji takriban 34 kwenye pre-season. Katika hao 34 wachezaji 12 wameitwa katika timu tofauti za mataifa duniani, kuanzia Tanzania, Zimbabwe, Rwanda, Uganda na kwingineko. Tuna wachezaji tulikuwa nao watatu ambao tumewapeleka kwa mkopo katika timu tofauti. Ndemla tumempeleka, amekwenda Mtibwa, Ibrahim Mohamed anakwenda Mtibwa na David Kameta anakwenda Biashara United. Hao. Alafu tulikuwa tunaona kama Beno Kakolanya ambaye alipata msiba. Lakini pamoja na wachezaji karibu 16 ambao wameondoka timu ya taifa wameondoka kule Simba kwa sababu tofauti tofauti, bado tuna wachezaji 18 ambao sasa hivi nazungumza na wewe wako Morocco na leo wanaweza wakapiga mechi jioni. Hao 18 sio wachezaji wa kawaida. Nazungumzia Peter Banda, nazungumzia Serge Pascal Wawa, nazungumzia Duncan John, nazungumzia Mkude, nazungumzia kwa hiyo kule kuna mashine zimebaki za kutosha.
Naam.
Sasa unaposema usajili wa Simba umestack Mkule, unazungumzia usajili upi? Kuna timu gani kama hii ambayo unaiona hapa Tanzania mpaka sasa?
Maana watu walikuwa wanatarajia pengine kutakuwa kuna usajili mwingine wa kufunga mahesabu na pamekuwa kimya. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyoeleza basi inaonekana kwamba huenda mkawa mmefikia tamati.
Hapana, sijasema hivyo. Kazi ya kusajili wanafanya watu wengine kabisa ambao bahati mbaya huwaone machoni. Kuna watu wanashughulika na jambo. Mimi kazi yangu ni kukutangazia kwamba fulani tumemsajili, lakini kwa wakati huu nilikuwa tunajibu swali lako Yusuf la kusema Simba imestack. Nimekutajia vitu ambavyo tunavyo, wachezaji zaidi ya 30. Sasa kusema Simba mbona mnasuasua, nitajie timu nyingine hapa Tanzania au Afrika Mashariki ambayo ina depth ya wachezaji anaenea kwenda kutajia watu club.
Tuachane na hayo. Timu inacheza leo mechi ya kirafiki na timu gani?
Kuna timu inaitwa Al Harbu ya kule kule Morocco, na matarajio yetu ni kwamba majira ya saa 12 kwa saa za Tanzania au saa 10 kule Morocco ndio mechi itapigwa.
Basi asante sana, na parashaka tusubiri mbivu na mbichi leo juu ya kilele cha juu ya uzinduzi wa wiki ya Simba.
Na insha Allah leo tutaliweka jambo vizuri kabisa.
Bwana Ezekiel Kamwaga huyo akizungumza mustakabali wa kikosi cha Simba huko Morocco, lakini kuelekea katika kile kilele cha siku ya Simba, Masimba Day, ama vipi?
Yeah.
Wana mechi ya kirafiki leo na bila shaka itakuwa ni mechi ya kirafiki ya pili rasmi ambao wameitangaza.
Kabisa.
Unakumbuka ile ya kwanza walicheza na FAR Rabat, wakatoka wakapata matokeo ya magoli mawili
Yeah. Kwa mawili.
Kwa mawili.
kwa mawili. Sawa, huu ni mwendelezo wa kuendelea kujipima nguvu kwa kikosi ambacho kimebaki Simba. Na umesikia majina hapa yametajwa, yale ambayo yametoka kwa mkopo.
Yeah.
Umefurahishwa na Said Ndemla kuondoka?
Wewe nilikuwa sijui ujue. Na sijui labda kama kuna watu wengine walikuwa wanafahamu. Hii tunasema Ezekiel ametupa exclusive wakati inawezekana wakati tu anajibu tu swali randomly tu imetokea tu kwamba Said Ndemla naye kapelekwa kwa mkopo Mtibwa, hata mpaka kataja na timu kabisa.
Imetokea yani.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa nzuri kwa Ndemla kwa sababu misimu takriban mitatu mfululizo kuanzia kwa Patrick, Sven pamoja na Gomez wanakuja viungo wengi, yeye anakuwepo tu bado kama squad player, lakini umri unakuwa unasogea, alafu watu wengi ukiongea wanaomjua Ndemla ambao wako karibu yake, kwanza ni kijana ambaye ana tantalila, ongeongee ovyo, professional, lakini kipaji chake kipo, kila mtu anakifahamu, kinaonekana. Kwa hiyo anahitaji kucheza pia, na nafikiri kwa Simba kumtoa kwa mkopo kwangu mimi ni decision moja nzuri sana, kwa sababu kijana anatakiwa acheze, na yeye pia Ndemla kukubali kwenda kwa mkopo, maana yake amekubali sasa, ngoja kwanza niende nikaoneshe nini ambacho naweza nikakifanya nikiwa nacheza mara kwa mara. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni uamuzi sahihi kabisa kwa Simba.
Hivi Ndemla wanamtoa kwa mkopo ili baadaye arudi au? Make that's the question.
Inawezekana akiuwasha si anaweza akarejea tena kikosini legendary.
Make mikopo yetu bwana sijui ikoje, mingi haina sababu ya kumrudisha mchezaji klabuni. Ni wachezaji wachache waliotolewa kwa mkopo alafu wakarudi wakachukua namba zao wakaendelea, yani kwamba alienda huko kwa ajili ya kuimarika. Wengi wanatolewa kwa sababu ya kile kipindi cha mkataba kukulipa fidia hawawezi. Kwa hiyo naenda na mkataba ukiisha huko huko utaendelea na shughuli zako.
Yes.
Lakini Ndemla ni mchezaji mzuri na amewahi kuprove kitu Simba. Aina yake ya mkopo ni sawasawa na wangembakisha wakaanza kumtumia, yani wakampa wake up call kwamba awe anacheza mara nyingi, labda misingi yote, either abaki klabuni au aondoke in permanent deal. Lakini Ndemla anahitajika kuimarika nini ili arudi tena kikosini?
Yeah.
Ashacheza mechi nyingi za kimataifa, ashakuwa mchezaji wa national team. Nadhani ni njia moja wapo ya wao kumuondoa, isipokuwa labda mkataba wake ni mrefu kidogo.
Yeah. Sawa, nafikiri kwa kesi ya